Rongai tujitokeze, tuendeni tukachague watu. Kwanza, kama unajua mtu wowote ni supporter wa mjumbe wetu wa Rongai kule ambaye mnamjua anaenda nyumbani. Ukipata mtu na ni mtu anasema Mamba two term, kwanza wao muwaoshe wote pale kwenye polling station. Hatupana nataka watu ya Mamba kuja kusumbua sisi, kwa sababu hapa tunataka tuwe na team strong ambayo inamshikilia gavana na kumshikilia rais na ambayo itatusaidia kuleta uongozi mpya kule kwetu Rongai. Mtu wote wa Chebor nyumbani, walale yombo. Asante sana Asulab TV kwa kunialika asubuhi hii ya leo, na swali ambayo umeniuliza kuhusu mpangilio ya uchaguzi wa chama cha UDA Jumamosi hii. Tuliweza kuwa na uchaguzi tarehe 10 Januari mwaka huu, na tukawa na challenges kadhaa ya kwamba kuna kama kule kwetu Rongai zile gadgets za kupiga kura zilikuwa zinafika mwendo wa saa 9, saa 10, na ikawa vigumu kupiga kura kwa sababu watu wengi walifika kwa vituo masaa za asubuhi, na ilipofika saa 7 wengi wakawa wamesubiri, wamechoka, wakaondoka. Kukawa na challenges kadhaa hapa kule, ndio mambo hayo hayakuweza kufanyika. Lakini nashukuru juzi tumekuwa na officers kutoka headquarter ya chama cha UDA, tulikutana na wao kule kwenye ofisi ya governor, na wao kumbe walikuja wakajua grievances zetu zote zilikuwa nini wakati ule. Manake Januari gadgets walikuwa zimetoka Nairobi siku hiyo asubuhi na mapema, ndio ikawa na challenge kufika kule kwenye polling station. Lakini tukiongea walikuwa wamesema ikifika Alhamisi ama Thursday siku hii ya leo, tuna expect gadgets zote ziwe zimefika katika maeneo ama itakuwa zimefika Nakuru, na kufikia kesho watakuwa wameanza distribution kuelekea kule karibu na vituo ya kupigia kura. Uzuri raundi hii ni elektronikia, na ya kwamba hizo gadget hata yule mwenye anasimamia kituo ya kupiga kura hata akienda naye nyumbani hakuna kitu anaweza akafanya, manake mpaka wakati kituo itakapofunguliwa ndio atatumiwa kodi ya kufungua, ndio tunasema upigaji wa kura unaanza. Na tungeomba, na hii kura itapigwa kwa vituo vyote vya kupigia kura zile ambazo zimesajiliwa na IEBC, tunaita 2022 polling station, IEBC polling stations. Pale tu ni wewe mwenyewe unajua umejisajili kura katika kituo yako ya kupigia kura. Amuka asubuhi na mapema, kituo itafunguliwa saa 2 mpaka saa 11, na tumekubaliana saa 11 kama bado kutakuwa na watu kwenye laini, itapigwa kura mpaka yule wa mwisho. Kwa hivyo concerns zetu zote ambayo na challenges zile tulikuwa naye Januari, nadhani yote yamekwisha shughulikiwa. Sasa ni sisi na wakaaji wa Nakuru na haswa mashabiki wale ambao ni wana UDA, tuende siku hiyo, tuende tukawachague viongozi wetu kule chini mashinani. Tuko na nafasi tofauti, tuko na chair na imesemekana chair na vice lazima wawe ni watu wa jinsia tofauti. Kama chairman atakuwa ni wa kike, basi vice atakuwa ni wa kiume ama vice versa. Ikielekea namna hiyo, na raundi hii kuna nafasi mpaka hata ya wakulima, kuna nafasi ya wanabiashara. Na tukiongea wanabiashara, si lazima uwe mwanabiashara mkubwa ati uwe na supermarket ndio uweze ukasimama kule. Kuna nafasi hata ya mama mboga na mwana bodaboda. Wewe ni mtu tayari ni mwanabiashara. Kwa hivyo kuna wale tayari walishafanya application kwa hizo nafasi, ni sisi tuende tukawachague siku hiyo. Na tukifanya hivyo tutakuwa tuko na nguvu ya chama kutoka pale chini mashinani kwenye polling station, kwa sababu tukimaliza hiyo ndio tutakuja kwenye ward, tukielekea kwenye eneo bunge, ikielekea juu. Kwa hivyo ningeomba wana Nakuru tujitokeze siku ya Jumamosi, tuende tukachague viongozi wetu ili Pia chama iwe na nguvu pale chini, kwenye kule chini mashinani, tukuwe na wale ambao ndio wadosi, ndio wenye kusema. Kama tuko na maneno tungependa iende juu mpaka headquarter na labda kwa vigogo wa chama, tutakuwa hii ndio structure itakuwa inatumika. Kwa hivyo ningewaomba na ningewasihi wana Nakuru tujitokeze, tuende tufanye uchaguzi na tuwe na uchaguzi wa amani. Asanteni sana.
Jumbe yako kwa nini wale ambao wanapigania hizi viti wote wagombezi?
Wale wote ambao wanagombea hizi viti, kwanza ningewaomba muweze kujitokeza, na saa hizi ningeomba mzidi kila mmoja wetu tujaribu kumobilize, kila mtu ufike kule na mashabiki wako kule, hauhitaji agent, manake kura yako ni kwa hiyo kituo moja. Kwa hivyo wewe mwenyewe kama wewe ndio unaomba kura, fika kule mapema, piga kura yako na usimamie kura yako. Haina haja ya kuwa na agent, manake mkiwa watu 20, watu 50 mnaomba kura, mseme muwe na agent pale, itakuwa imejaa, haitakuwa na faida. Wewe fika kule, piga kura yako, chunga kura yako. Na hii teknolojia hata haihitaji, maanake ni vigumu kuiba. Ni lazima ukuwe na kitambulisho na uwe kwenye register. Register iko ndani ya hiyo mashini ya kupigia kura. Na uzuri yake jioni wakati tu inafungwa hivi, dakika ingine mbili matokeo inatupa matokeo hapo hapo. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi. Hapa tuendeni tuanze kujifunza, tunataka kuhama kwa mfumo ile yetu ya kupigia. Hii hapa hakuna makaratasi. Hapa ni teknolojia tupu. Kwa hivyo twendeni tupige kura, kwa sababu chama ni UDA na UDA ndio chama ambayo bado itaendelea na uongozi wa nchi hii 2027 mpaka kule 2032. Kwa hivyo wana Nakuru, twendeni tupige kura siku ya Jumamosi. Asanteni.
Hakikisho pia ya wenye kwenda kupiga kura hiyo siku kutoka kwa UDA ni gani? Sababu hii ni sasa mara ya tatu tunachapa hii shughuli.
Hakikisho ambayo tumepewa na chama ni ya kwamba kila kitu, mpangilio yote ishwari, na tuko na watu wengi ambao wametoka headquarter. Januari uchaguzi ilikuwa inapigwa kwenye counties 20. Hii Jumamosi ni counties mbili peke yake, itakuwa ni kaunti ya Nakuru na kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo wametuma personnel katika karibu, karibu kila eneo bunge. Kwa hivyo kama kuna changamoto tu pale, wakiweza kutoa ripoti, wataweza kufika pale mara moja na kutatua hiyo changamoto pale katika, kwa sababu kama kutakuwa na shida ni katika polling station fulani, lakini sidhani itakuwa ni kila pahali. Kwa hivyo hata sehemu wamesema pahali hakuna network, zile gadget tayari zimekwisha fidiwa na majina. Ni pale tu wewe unaenda unapeana kitambulisho, kura unapiga hapo na matokeo tutapata. Kwa hivyo hakuna mambo ya kupiga kura na makaratasi, au ustahili kujua mtu, wewe na kitambulisho yako, register iko pale kwenye hiyo kompyuta, piga kura yako.
Cha mwisho, shughuli hii itachukua muda gani kuanzia wakati upi hadi wakati upi, na itakuwa hiyo siku moja?
Kura kituo itafunguliwa Jumamosi mwendo wa saa 2 hadi saa 11. Lakini sisi tumeomba pia kuna sehemu zingine wangependa kupiga mapema, waweze wakafungua hata kama ni saa 1, na kuna maeneo ambayo watu wako kazini kule sehemu haswa ambayo kuna mashamba za maua, watu wanatoka makazi zao kuanzia saa 10, wawache mpaka yule mtu wa mwisho atapiga kura, hata kama ni mpaka saa 1 usiku, lakini kila mmoja apate nafasi ya kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yao wakiwa wakaaji wa Nakuru na haswa wale ambao wanapenda chama cha UDA.
Kama mkaaji wa Rongai, ujumbe wako kwa wananchi wa Rongai kwa jumla,
Rongai tujitokeze, tuendeni tukachague watu. Kwanza kama unajua mtu wowote ni supporter wa mjumbe wetu wa Rongai kule ambaye mnamjua anaenda nyumbani. Ukipata mtu na ni mtu anasema Mamba tutam, kwanza wao muwaoshe wote pale kwenye polling station. Hatupana nataka watu ya Mamba kuja kusumbua sisi, kwa sababu hapa tunataka tuwe na team strong ambayo inamshikilia gavana na kumshikilia rais na ambayo itatusaidia kuleta uongozi mpya kule kwetu Rongai. Mtu wote wa Chebor nyumbani, walale Yombo.
matarajio yako kwa hii practice?
Hii ndio zoezi tunafanya mazoezi ya hii ndio mazoezi ya mwezi wa 4 mwaka ujao. Kwa hivyo kule Rongai kama mtu ni wa Chebor aoshwe aende nyumbani.
Tupatiwe watu wapya ambao tutafanya kazi na wao na wale viongozi wengine wote ambao watakuwa wanawania viti mwaka ujao.